Alimwongezea cheo Hamani. Are we together now? Angestahili kuongezea nani cheo? Lakini akafanya nini? Akamwongezea. Ikabadilishwa. Kuna kitu kikabadilika. Wakati ambapo watu wengi, by the way, maisha yao yanakuanga hivyo. Wakati ambapo unatarajia kuinuka hivi kidogo, kuna kitu kinapita hivi. You know what is happening in my life? Hiyo baraka zimeenda kwa mtu mwingine. Maandiko inasema hivi, baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani. Na Hamani ni nani? Adui wa what kind of confusion is that? Ni confusion ya aina gani inaweza ikaingia kwa mtu? Ni roho ya aina gani ya kwamba huyu hajamtendea mazuri, huyu imeandikwa ameokoa maisha yake, lakini anasahaulika. Kuna watu wamesahaulika sana na Mungu. Kuna watu ambao maisha yao yamesahaulika sana. Lakini leo Mungu anaenda kukumbuka katika jina la Yesu. Sasa maandiko inasema Hamani bin Hamadat Mwagagi akampandisha, akamweka kiti cha juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. How comes? How comes una pray? Lakini ambacho kinafanyika hapa, what's going on? Kuna kitu naitanga diversion, diversion of blessings. Kuna vile baraka zinaweza kudivertiwa. Last verse. Tusome the last verse. Alafu 2:17, the same Esther. 2:17. Kama ulibadilishiwa maisha kwa ibada, maisha yako yanaenda kurejeshewa katika jina la Yesu Kristo. 2:17. Inasema nini? 1 2 3 everybody. Inasema hivi kwa Kiswahili. Kwa maana tendo hilo la Malikia 2:17, sorry. 2:17 inasema hivi. Aha. Good. Andiko inasema mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Unajua Vashti? Vashti ni nani? Huyu ndiye alikuwa mke wa? Ni kweli David? Are we together? Huyu ndiye alikuwa mke wa? Na usipoangalia alikuwa amebadilishiwa tu. Alikuwa amebadilishiwa tu. Sasa alikuwa ni mke wa mfalme, lakini kuna mke wa mfalme ambaye angekuwa hapo. Sasa akafanya mistake. Mfalme akaandaa karamu na akaita mke wake, akamwambia mke wangu kuja tusherehekee pamoja. Akakataa hiyo siku. Na kumbe hiyo siku ndio Esther anaenda kuwa exchange. Kuna watu ambao mnaenda kuwa exchange kwa baraka zenu in the name of Jesus. Na macho yenu yakifunguka leo, utagundua kwamba kuna mtu amekalia kiti chako sasa. Nakwambia ukweli. Kuna mtu anafanya kazi yako saa hii. Mimi nakwambia ukweli. Kuna mtu ambaye anasaidiwa mahali, lakini ni wewe ndio kulikuwa na diversion, kama vile Mordekai alifanya mazuri, ikaenda kwa mwingine na ikaandikwa chini. Ilihitaji 3 days fasting, siku 3 ya prayer, ndio mfalme kitabu kifunguliwe, akose usingizi usiku na afungue kitabu, mwambie kuna mtu alifanya hii. Ilihitaji 3 days of fasting ndio Mordekai arejeshewe kile ambacho alikuwa ameibiwa na Hamani. Praise the name of Jesus. Sasa Esther, kuna makosa ambayo Vashti alifanya, na wakati alifanya hiyo makosa, mfalme akasema hapana, mniletee huyu, simtaki, ni mniletee aje kwa. Do you understand? Kuna mtu anakaa kwa ndoa yako sasa. Yeah?
Nishike mkono. Do you understand kuna mtu amekaa kwa ofisi yako leo? Do you know that? Do you understand kuna mtu ambaye anatajirika kwa neema yako, kwa kibali chako? Walifanya diversion. Sitaki nikuoneshe the Bible because of time. I wish ningekuwa na time ningekuonesha. Kulikuwa na mama mmoja, wote hao walikuwa makahaba, na usiku mmoja, the book of First Kings chapter number 3, wakati mmoja mama walizaa mtoto na baada ya siku 3 mwingine tena akazaa, walikuwa wawili. Wakati ilifika usiku, mama mmoja akalalia mtoto wake akamuua, akachukua huyo mtoto pole pole na akamweka kwa kitanda cha yule mwingine, yule ambaye amekufa, na akachukua yule ambaye ako hai, akachukua akajiwekea. That's what happens. Hiyo ndio mambo ambayo inafanyika kwa maisha ya wanadamu. Let me tell you that. Hakuna vitu ambavyo ulibadilishiwa, walikupatia kitu ambacho kimekufa, walikupatia kazi, unafanyanga kazi ambayo imekufa, unaishingi maisha ambayo yamekufa, maana kuna mtu aliingia akabadilisha. Praise Jesus here. Ulibadilishiwa life, ulibadilishiwa kazi, ulibadilishiwa marriage, ulibadilishiwa ministry. Hata mimi leo na pray. Hata mimi leo na pray. Andiko inasema kwamba Vashti akafanya makosa. Let your enemies do a mistake today. Au maadui wafanye mistake leo. Na hiyo mistake ndio ikuwe ya kukuingisha kwa baraka zako in the name of Jesus. Don't understand that? Wafanye mistake leo. Waende kwa mganga fulani, waende kwa mchawi fulani, waende wajitume wenyewe, waende huko na waambie fanya hivi na hivi. Wakitoka huko wanachanganyikiwa kwa barabara, vitu zao zinaruka. Na kazi yako ifaulu kuanzia hapo katika jina la Yesu. Na uanze kuinuka kuanzia hapo katika jina la Yesu. Na uanze kufaulu kuanzia hapo katika jina la Yesu. Hallelujah. You don't know people. You don't know things. Hanya mjui vile roho zinafanya kazi. Juzi tukikuwa hapa na Mama Claire, nikaanza kuongea sababu nimefundisha mambo mengi sana pia mimi. Kuna mwalimu mmoja ambaye angestahili kuwa head teacher, si ndio? Head teacher ameambiwa next month unaenda kupandishwa cheo kuwa head teacher wa shule fulani. Kukawa na mwalimu hapo mwenzake ameinuka na vita vikali sana. Siku moja asubuhi na mapema akatoka, na wakati alitoka akaenda akafungua ofisi, akaenda akachukua certificate za yule mwalimu ambaye anataka kuinuliwa kuwa head teacher. Akachukua hizo certificate na akaweka kwa meza kama hii, akaweka kwa meza kama hii, certificate zake zote peke yake, na akapupua kwa hizo certificates. Do you understand? Mbali na kupandishwa cheo, yule mwalimu akili iliruka. Yaani alimiss kuwa head teacher, akakosa hata kuwa mwalimu wa kawaida, akili yake ikaenda. Maana kuna mtu alichukua hizo certificate. The issue is not nguvu ya hiyo kitu, si tafu ambaye alifanya hapo, ni altar ambaye alikuja nayo. Alikuwa anatoka wapi? Ni sacrifice gani ambayo alikuja nayo? Maana alijulikana baadaye, hata sikujulikana, alisema mwenyewe ni mimi nilifanya hivi. Na leo mpaka leo ni mwalimu. Alifanya hiyo makosa, lakini mpaka leo ni mwalimu. Mwenzake ni mwendazimu mpaka leo. Don't joke with the spirit. So why joke with the spirit? Don't joke with the agendas. Anakuja kuua, kuharibu na kuiba. Hiyo ndio kazi yake. Verse number 3.
Inasema ya kwamba bali mimi nilikuja. Hiyo verse kila mtu anajua. Shetani haji. The book of Yohana 10:10. Lakini 11 inasema kwamba lakini mimi nilikuja ili muwe na uzima. Si uzima tu, muwe na uzima. Hiyo ndio agenda ya Mungu. Mahali chochote ambacho kimekufa kwa maisha yako kinaenda kuwa na uzima katika jina la Yesu. Na kile ambacho kiliibiwa kinaenda kuwa na uhai tena kwa ibada ya leo. Believe what I say this. Hallelujah. Amini wakati nakuambia haya. Na leo natembea na watu wa imani pekee. Ndio unaona ibada ya leo watu wamemiss. Maana si ibada ya watu wote. Ni yako ambao umekuja kwa ibada. Praise the name of Jesus. Kama andiko inasema Vashti akafanya makosa. Nataka tuombe siku ya leo. Nataka tujiombee. Don't pray for your neighbor. Au usiombe jirani yako. Pray for your life. Jiombee. The issue ambayo ilifanya yule mwalimu akakuwa mwendawazimu mpaka leo ni sacrifice ambayo alitoa. Sacrifice ambayo alitoa kwa hiyo miungu ya giza. Na nikakwambia juzi juzi wakati tumekuwa tunapigwa na baridi hapa usiku. Hey, hii kanisa iko na baridi bwana. Na baridi hapa. Amka asubuhi unatetemeka hivi, hauoni jua iki. Hallelujah. Do you understand vile sisi tuna pretend hiyo unajua ni kupretend ati baridi ni. Do you understand wale ambao wanatufight wako miezi 6 wanalala kwa makaburi. 6 months mvua inyeshe, mvua ikose kunyesha, 6 months wamekaa tu hapo. Sasa sisi tuko kwa nyumba, unajifunika kwa kikoi. Hallelujah. Lakini bado una baridi. Na yule ambaye anakufight hana nguo usiku wote mzima. 8 hours amelala kwa kaburi. Ili auwe mtoto wako, ili atese maisha ya watoto wako. Wacha hivyo hivyo. Kuna mwingine hata kwa ibada kama hii hawezi akaomba 1 hour. Pastor John alikuwa ananiambia kuna mahali sitaki kutaja. Lakini kuna mahali wazee wanashikananga mikono, wanashikana mikono, alafu wanaanza kuongelesha miungu yao. Mama Sharon anajua. Wanaanza kuongelesha miungu yao, wanaongelesha, wanaongelesha for how many hours? Muda mrefu wanaongelesha, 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 wakiongelesha hata kama mvua inyeshi, mvua inaanza kunyesha kwa muda mrefu sana. 30 minutes za kushinda kupray. 30 minutes, 1 hour. Wakati watu wameshikana mikono wana pray. Wanasema huyo mtu hatalala, na wanaanza kuongea. Wanaanza kuongea. Huyo mtu hataamka asubuhi. Huyo mtu hatajenga. Huyo mtu hatanunua shamba. Wameshikana mikono yao. Then you are here. Huwezi uka pray. Pastor akishika microphone ni vita. Kuna kitu kilifanyika kwa maisha yake. Alifungua church mara 7 ikikufa. 7 times. Na ikafika mahali mpaka mtu akambariki na kagari kadogo kakuendeanga ministry. Na wakati mmoja ameapa na amelaumu Mungu. Amwambie Mungu, kuanzia leo siendi kurudi kwa kanisa tena. Na by the way, Mungu anatakanga ufike mwisho. Kama hujaifika mwisho kwa challenge yako, upengi Mungu mwanzo wa kuanzia hapo. Maana anasema mwanadamu akifika mwisho, hapo ndio mwanzo wake. Wewe haujawahi kuwa na haujawahi choka tena hiyo maisha yenye unaishi kabisa, uchoke na uambie Mungu. There's a certain pastor pia aliwahi ambia Mungu, niue, kill me. Kama huwezi nipatia ministry, niue nitoke kwa hii dunia. Sasa huyu pastor wakati ambapo alikuwa anatoka ministry, akapita kwa njia fulani, na nje ikawa ni ya maadui wengi, misitu misitu. Sasa yeye akaenda tu, alifikiria nitafika nyumbani mapema. Sasa kufika kwa hiyo msitu hivi, gari lake likaharibika kitu saa 12 hivi jioni.
Akajaribu, gari likakataa. Kafika usiku saa 1, saa 2, na ikifika saa 2, saa 3 wakora wanapita sana kwa hiyo barabara. Jamaa akaamua gari kitaka kuenda iende, akaamua ajifiche kidogo mbali na gari. Anaitwa David Olukoya. Akajificha kidogo. At the time alijificha, akakaa saa hiyo saa 2, saa 3, saa 4. Kufika saa 6 hivi akaona kuna mtu akapita. Hana shughuli na gari. Haigeti? Hana shughuli na gari. Akaangalia gari hivi. Jamaa akaenda. Anaenda wapi? Baada ya dakika 2 3 mwingine tena akapita. Baada ya dakika nyingine mwingine akapita. Na ni msitu mkubwa sana. Baada ya kidogo tena mwingine akapita. Wakapita kama watu 30 hivi. Wakifuatana baada ya dakika 2 3 2 3. Wakati kama dakika 30 minutes hivi akasikia kelele kwenye msitu, katikati ya msitu, kelele. Mara yake ya kwanza ni mahali pa hatari, anything inaweza happen. Akasikia sauti ikamwambia, tembea pole pole, songea mahali kuna watu. Na hawana silaha, alikuwa anawaona tu bila silaha yoyote. Wakati alifika karibu na hao watu, akasikia wanataja jina lake, David Olukoya, alafu wanachant. Kuchant ni kuongea maneno mengine yenye haieleweki eleweki. David Olukoya, hey. Then God, Mungu akamwambia, hawa ndio watu ambao wanaua huduma yako. Hawa ndio watu. Unanilaumu mimi bure. Hawa. Kuanzia hiyo siku mpaka leo, jamaa kisirani kamwingia. Maombi yake ukiyasikia anaweza akasimama for 7 hours praying. Na kuanzia hiyo siku huduma yake kutokea hapo ilikuwa Friday, Saturday, Sunday alishindwa mahali pa kuweka watu. 3 days, 3, ni 3 ama 2 ama hata ni 1. Si ni 1 Saturday peke yake. Ilikuwa ya maajabu kwa huyu jamaa. Hiyo siku moja. Shindwa watu wametoka wapi? Hiyo biashara yako inashindwa because kuna vita ambazo zinatoka. Kuna roho ambazo zinatumwa, kuna nguvu ambazo zinapigana na hiyo kazi, kuna nguvu ambazo zinapigana na hiyo ndoa, kuna nguvu ambayo inapigana na watoto wako. That is why haufaulu. Lakini kwa ibada leo ukisimama na pray, hata nikisema hivi nasikia kisirani ya kusimama, simama tu kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Want us to pray? Anything ambayo imezuia.